Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao ndio watakaopata adhabu kali. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, ile siku ambayo baadhi ya nyuso zitakuwa na rangi ya weupe na nyuso nyingine zitapigwa weusi. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, nyuso ambazo zitakuwa nyeupe zikitoa nuru na mwangaza zikiwa na albahja wasurur ni nyuso za ahli sunnati wal jamaa siku ya kiyama. Na hiyo ni dalili na alama juu ya ufaulu wao. Na ndio maana imekuja katika hadith ya Suhaib aliyoitaja al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, wakiingia watu wa peponi peponi, watu wa peponi wameshaingia peponi, Allah tabaraka wa taala atawauliza, je, mnahitajia chochote? Azidukum, niwazidishieni? Kuna ambaye anahitajia ziada ya kitu? Wanahojiwa watu wa peponi, watasema watu wa peponi kumwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma ja'alna minhum. Allah ya Allah, au alam tubayyid wujuhana, kwani nyuso zetu hujazitia weupe ukazitia nuru? Alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan nar, kwani bado hatujaingizwa peponi na kukingwa na moto? Kwa maana ya kwamba tayari nyuso zetu ulishazipiga weupe zikawa zinang'aa, zametameta, zatoa nuru. Peponi tumeshaingia na motoni umetukinga, tuna nini tena ya Rab? Kumbe kuna jambo jingine ambalo Allah alishawaahidi kwenye Qur'an, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliofanya ihsan katika ibada zao Allah atawalipa pepo na ziada ya pepo. Rasul alayhi salatu wasalam anasema fayakshifu alhijab, anaiondoa Allah hijabu yake. Watu wa peponi watautazama uso wa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Hakutokuwa na kikubwa mno walichopewa watu wa peponi kama kuutazama uso wa Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo anasema Ibn Abbas fi tafsiri hii aya.